Nataka turudi wakati ya zamani, wazee wa hapa kina Johnson Makoha hapa, kina mzee Ayub Kibira, kina wazee Chele Pailito hapo na wazee wengine wale walikuwa wanapenda elimu, kina Simi baba ya huyu chief, wale wazee ambao sisi tunajua walikuwa mbele wetu, yambini mbele yetu, walikuwa wakipeana maoni kwa wazazi kama nyinyi, na tulikuwa tukisikia wakipeana maoni. Na hiyo mama yangu akikuwako mmoja, mnapata pesa hata kwa kahawa saa hii. Naona Sirisia ndiye imelead kwa malipo ya kahawa. Nataka kushukuru huyo chairman kijana yetu hapa, lakini nyinyi hata mkipata pesa kwa kahawa hautaki kulipia mtoto school fees, na hii ni kitu ambayo inarudisha sisi nyuma, inaturudisha nyuma kabisa kwa masomo ya kisasa. So nataka mwajibike, wazazi wa saa hizi, vijana wapya hawashughuliki, ni kuombaomba, eh? Sisi tulikuwa tukisoma hapa, kwa hiyo mimi nilisomea hii shule hii na nikasomea St. Anton Sirisia hapa, sikuenda mbali. Na tulikuwa tunaamsha asubuhi na mama kulima kwenda kupalilia mahindi tu, tumalize ndio tuende kwa shule. Mimi hata nilienda shule secondary nikiwa sina kiatu. Kiatu mimi nilivaa nikiwa secondary. Na watoto wetu saa hizi hata akiwa primary hapa ako na kiatu kwa mguu na socks na kila kitu. Unakumbuka wakati Kibaki alikuja hapa president na Mwera, wale walikuwa wako, Kibaki alisema nini? Yeah? Yeah. Alisema nunulia watoto viatu because watoto walikuwa wanatembea bila viatu. Na rais alikuwa anashangaa huko kwao hakuna mtoto anatembea bila kiatu. Lakini akifika Sirisia, anaambia Sirisia watoto hawana viatu, wazazi wanunulie watoto viatu. Mwe mnafikiria vitu kama hizo. Na hiyo kitu ambayo ndio ambayo itatuweka mbele kuhakikisha kwamba umewajibika kwa kuelimisha mtoto wako, kwa kulinda mtoto wako. Sio kupeana tu mtoto kiholela, ati enda kwa dada yako, oh, enda kwa sister sijui ya auntie yako, enda kwa mjomba. Hatutaki vitu kama hizo. Wewe linda, kaa na mtoto wako, mtunze vile inatakikana. Hiyo ndio message nitaka kuambia leo. Na msichukue tu hivi hivi. Take it very serious. Nimekupea mfano yangu mimi mwenyewe. Na watoto ndio watakuwa ministers yao. Hawa hawa kutoka hapa. Si mimi nimetoka kwa shule hii? Si mimi ni mbunge wenu? Na kwa nini mtoto usilinde huyo mtoto pia aje achukue nafasi? Na hata chukua bure. Saa hizi unasoma, mtoto asome, apate degree ya kwanza, apate masters, ndio sasa anaanza kuwa considered kwa employment. Not like those days. So I want you to wake up. Kumepambazuka. Kumekucha, saa hii ni mchana, sio usiku. Na ni saa hii. Kama sio saa hii ni sasa hivi. Vijana wengi nyanga jino bali they are careless. Na wengi tukiangalia hapa, wengi ni vijana under 40s. Tukiangalia your faces, kama iko 50 ni bahati mmoja. Yeah. Young women, young boys, men. Maybe wazee ni hapa wachache. Wachache. And you can count. Yeah. Hata wengine wamekaa hapa mbele, wazee kwa marisha hapo hivi. Yeah. Like that. Be serious na watoto yenu. Mimi nashukuru mlinipea kura yenu kama mbunge kutoka kwa hii shule.
And I'm proud of you, watu wa Yabeko, watu wa Sirisia constituency. Wherever I am, I'm always very proud of you. Nasema thank you very much. May God bless you. The time I took over hii constituency kutoka kwa mbunge aliyekuwako, alikuwa ni Mheshimiwa Speaker. I'm the seventh member of parliament, mi namba 7 tangu hii constituency ianze kuwa na wabunge. Mbunge ya kwanza alikuwa anaitwa Kere, mbunge ya pili alikuwa anaitwa Nathan Munoko, minister kutoka hapa Kolani. Kere alikuwa anatoka kutoka huko Nalondo. Mbunge ya tatu alikuwa Joseph Muliro, na alifanya maendeleo kidogo, hata yeye ndiye alileta hiyo hospitali. Mbunge ya nne alikuwa anaitwa nani? Peter Kisuya. Kuna Muyala anaitwa Peter Kisuya. Aliuza ile kitu, alisaidia sisi, aliuza part of Sirisia huko Teso, Changara kuelekea huko, akakata, akapewa ng'ombe mbili tu akauza. Mbunge ya tano John Munyasi, walimu ndio walileta huyo, kwa vile alikuwa mwalimu na alitoka hapa bila hata kujenga choo for 10 years, hata choo tu kama ile. Hiyo inaonyesha thinking yetu vile iko. Hata wakati amemaliza 5 years alisema amesahau koti yake kule kule bunge, apewe muda ingine aende achukue. And you voted for him carelessly, stupidly, without caring maisha yako na ya mtoto yako kesho. And teachers were very excited, very happy, inciting the parents to vote for Munyasi aende achukue koti. Just imagine. Na watu wanafikiria lami itakuja aje, wengine wanafikiria stima itakuja aje, wengine wanafikiria shule itajengwa aje kama hii. Wako kwa competition ya kujenga, na sisi tuko na competition ya kusema ati bunu ano bwase buno neno mane moya aukira khosa bunu ano nga bwale. How stupid we are. Time has come to think twice, to change. Hata mimi Waluke, if I'm not doing enough, if I'm not developing this constituency for the sake of those children, watoto hawa, don't vote me. Usinipigie kura kama unaona Waluke hajafanya enough for the community. And that's why we are saying that MCA this time, I'm sorry to say this, there are women here. This time MCA tunapigia mwanaume.
Yes.
Wamama, mmesikia?
Yes.
Because tumejaribu mwanamke mwenzenyu na ameshinda, ametoka zero for 15 years. Mimi najua iko hapa, babu mtu aliana. Yes. But I'm sorry to say this. Sekhupila omundu bali bubutu tawe. Efwe sekhulia bubutu tawe. Efwe sekhudevelopa bubutu tawe. Lazima khunyole development. Nabone babutu kuliko nabo. Wamala yali awo. Ne babaji. And those who are here, kabali mayo, kabali sengeo, kabali wandaye, hiyo hakuna. Kama sifanyi kazi, kama MCA hafanyi, PO box wapi? And we want change. Nataka muende na hiyo idea. Sio kusema ati oh, babutu bali omwiwana anano. No, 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 no. Namwe bali bakoyi bali anano. No. Hakuna. Tunataka scorecard, development record yako. Ya Waluke ionekane. Ya MCA ionekane.
Ya president ionekane, ya gavana ionekane, ndio sasa nyinyi mpate faida, ndio hata wakati hiyo mkose kulipa fees vile mmekataa saa hii. Lakini kama hakuna development, hakuna kusema ati usilipe school fees. No. No way. You must pay fees. Ndio ujenge ghorofa kama hii. Me, I'm trying to pay back. Wanasema unarudisha mkono wapi? Nyumbani. So mimi nataka narudisha. Huyu Ayub Kibira na Bainito Chele walipea Brigadier Mauka kujenga shule, kuanzisha shule ya wasichana hapa miaka 5, akashindwa. Then they approached me. Wakasema, "Waluke, tumejaribu huyu ameshindwa, tunataka utujengee shule ya wasichana hapa." Ningekuwa huyo Brigadier ningeanza tu na hata nikate miti, nipasue, nianze shule hata ya bora watoto wasomee. Na alishindwa. Mimi nilianza vile walisema. Na si mnaona secondary iko? Kata some trees, because najua mimi nilisomea hapa na nataka nirudishe mkono nyumbani. Wakaniambia hii njia haikukuwanga hapa. Bainito na huyu mzee wakasema, "Waluke, khwenya olime injira yino. Kumukhosi kwa birangana kwe hapa." Mimi nikaanza na nikalima njia, siko. So mimi lazima ufanye vile community inataka. So nikisema support yenyu huwa mnanipea vizuri, pea sawa sawa. I'm very happy with you. Nikikuja tu naongea na nyinyi kwa furaha. Kama siongei na uoga kwa vile ati mtaniuliza maswali, "Waluke umefanya nini?" I don't want. Sisemi hiyo. Nakuja na ne kamani sikila nechile engo, nechile musikuli syange, nechile mubasasi bange, nechile mu constituency yange. Enye nibe constituency. Kura yangu peke yake haipitishi mimi, bila nyinyi. Tumeleta gavana mpya, brand new governor. We want change. Ewewe nololelela hata sisi hii constituency ya Sirisia, ama uone hii county hii. County hii iko kwa shida kubwa. Sisi hapa Sirisia hakuna hata taa peke yake. Wamama wangeuza mboga hata mpaka saa 4, saa 5 ya usiku. Hakuna taa. Kuna? Na hiyo ndio maendeleo. Kama wamama hawa watauza vitu zao mpaka asubuhi, because matrela zinapita mpaka asubuhi. Hiyo ndio maendeleo ya kuamsha Sirisia ichangamke. Kuna? Sasa tukisema tumeleta mpya, iko makosa? Na huyo gavana mpya si alikuwa hapa na nyinyi juzi? Anaitwa nani? Sisikii mnasema anaitwa nani? Kwanza wanaume hawaongei, sema ni nani? Yes. Anaitwa nani? Yes. Sema team, team. Gavana mpya. Team, team, gavana fresh. Na wale hawaongei, team, team, gavana fresh. Jana wale waliona, wale walikuwa kwa online jana, kwa WhatsApp, na mnisikie vizuri. Kama ulikuwa kwa WhatsApp jana, saa ile Tim alikuwa akiaga watu ya Westlands, watu walikuwa wanalia, lia kama mtu amekufa, akisema ninaenda, lakini sijawawacha, nitarudi. Nitarudi, nitakuwa nakuja kuwasalamia, nitakuwa nakuja kuongea na nyinyi. Wamama, wazee, vijana walikuwa wanalia machozi ikitoka tu. Na hawataki aende kwa ajili ya development record ile ambayo Tim ameset, ile anawafanyianga. Unajua, Westlands wamama ni matajiri zaidi. And we want that to come to Sirisia hapa.
Mama wewe, kwa nini umekasirika? Yes. Sikiza vizuri. Walikuwa wanalia. Hata mtu akiweka kuonyesha unaona. Yaani ukitoka mpaka mtu anaona huyu mtu angeenda. Timu angeenda. Na hiyo ndio nataka watu wa Sirisia mchukue hiyo iwe team, muown team kama mmoja wenu. Muown team kama vile mmeown mimi. Na mtaona ile mabadiliko yatakuwa kwa hii constituency, kwa hii county ya Bungoma. Sisemi kufurahisha nyinyi. Hapana, nawaelezea kwa ukweli ambaye itakuwa. And we are just there kama Sirisia constituency. Kila mtu usidanganywe upige kura. Mimi sitaki hiyo ujinga hiyo. Kwa vijana wadogo hawa, hiyo vijana especially. Alafu anatembea na nyinyi kufika kwa daraja na amepiga picha na anawacha nyinyi hapo anaenda. Sasa faida gani? Yaani mnakaa kama wajinga kabisa. Kweli. Siku hiyo mliniaibisha. I was very much ashamed. Niliona vibaya. Hata timu aliona vibaya. Because we were wondering where are these people going. Na kanasema twende tufike hapo ndio niwapee pesa. Kufika hapo sasa mimi nafika kwa daraja naona watu wengine wanataka kurudi kwa uwanja, wengine ndio hao TTI wanaenda kwangu, wengine yani mmepotea, mmepoteza network. Yani nikashangaa. Sasa nikaenda nayo kwa gari, hata nikakasirika, nikaenda Bungoma nikae huko. Utali wao ulielewe. Because hii nyumba mimi najua each and every one of you by name, by home. Si mimi na every one of you. Wahulile we mama nyanya we. Nataka kwa serikali ya William Ruto, serikali ambayo tuko ndani. Ruto amefanya kazi ile inashinda marais na Uhuru Kenyatta. And he's only 3 years. This young man, he has shown Kenyans the way, yeah, ya good leadership ya President William Ruto. Bungoma Malaba. Three lanes pande huu, three lanes pande ile. Zile zinaenda Nairobi, barabara zake, zile zina trailer hizi zimeumiza watu wengi sana. Watu wengi wa ndugu zetu, wa mama zetu wamepoteza maisha. Na unakuta opposition anapinga, badala ya kusaidia kusupport rais kwa maono mazuri ambayo ako nayo ya nchi. Tumepewa pesa ya stima sisi. Ni Malakisi huko, tunakuja hapa, tuko na Mwela everywhere. Tunataka mpate, nyinyi msikuwe waizi ya stima. Because wale tunajenga stima inajengwa, watu wanarudi usiku wanaiba waya. Wale tunajenga, wengine wanaenda huko, Wabuha wanatoa transformer. Sasa hiyo tunaenda wapi? Na tunataka tukimbizane na vile president anaenda, hiyo speed from third world to first world. Amkeni. Support the president. Ambia kila mtu. Uza agenda ya Rais William Ruto. This is a man who has a focus. Ako na focus. Ako na mission. Ako na direction. Ako na mission, vision na direction ya nchi.
Ameniambia kujenga hii na iko kwa akili yangu, isipokuwa madarasa hapa imejaa sana. Sidhani kama mtoto ya hii shule anaweza somea nje. Tumeongeza, tunafanya juu na chini kuhakikisha ya kwamba hii shule ambayo Waluke alisomea, mtu akipita anauliza hii ni shule gani? Na hiyo ndio maendeleo ambayo tunataka. Juzi rais alitupea pesa pledge. Huyu rais akiahidi kitu huwa hadanganyi ama hasahau. Ametupea pesa constituency hii wakati aliland kwa ndege, amini ndege zake kwa S huko Malakisi ACK Primary. Siku hiyo akitoka alisema, nimekaa ndege zimekaa hapa na siwezi toka bure. Akasema primary nawapea milioni 2, secondary nawapea milioni 2. Butonge ilikuwa milioni 4, secondary milioni 3 Wabukala, primary milioni 2, Butonge High School milioni 4. Kwa kukaa na ndege zilikaa, hakuna rais kama huyo sisi tumewahi pata. Na nasikia sijui pesa ya hii basi ya hii ya karibuni sijui kama imepelekwa kwa account, I don't know. Nimesikia watu wakisema zimeenda kwa maaccount. Naona mtu ya mabasi anapiga juu alikuwa ameahidi basi ya karibuni Girls. Sasa iko kitu gani mnaitaka? Mnataka rais? Tulikuwa hapa na mwalimu Zakayo anasema ati Yabeko Primary, ati Yabeko sijui ndio Salvation Army ndio haijapata basi. Nani anasema ati shule ni ya ukabila ya makanisa, ati Salvation Army? Tunasema shule zote ni zangu na inaenda na program ya mimi mwenyewe pamoja na serikali yangu, serikali ya William Samoei Ruto. Sisi hatusemi ati oh, ati Quaker, ati mpaka wawe sijui nini, ati Salvation wawe ati ACK. Hapana, makanisa yote ile iko hapa ndani kwa hii constituency ni makanisa yangu, hata iwe Muslim ni kanisa yangu, AC, SDA, Salvation yote, hata nini, hata mnyama, hata jukunyu, hata nyoka ile iko hapa yote. Ya hawaji humunyu khunyola werere humunyu enenya nendanga ni bakhutila because eyeyo emali ya nanu, hata lisabulukwe, hata embeba yote ni nyinyi wote ni nini? Ni mali ya. Naona vile mimi niko tajiri, I own everything. Sasa ni kumalizia, ni kuenda. Nimeshukuru mwalimu mkuu na walimu ya hii. Takuja tukae chini tena.